Nini hapo?
Okay, Mr. Lei, nimekuelewa. Hapa nyumbani kwako huna mlinzi?
Mlinzi anakuwepo.
Yuko wapi?
Kikweli leo nimemruhusu na kwa sababu alipata majeraha kidogo, kwa hiyo nikaamua bora nimruhusu. Lakini kwa maelezo yake ni kwamba siku ya tukio alikuja yule mtoto mjomba wangu ambaye naishi naye hapa ndani, wakawa wanabishana bishana kidogo pale getini, lakini ghafla hakujielewa tena na alikuja kushtuka tukio tayari limeshamalizika. Sasa kikweli sijui nini kinaendelea hapa.
Sawa. Huyo anko wako unaye hapa?
Mjomba wangu yupo. Yupo.
Naweza kumuona?
Bila shaka. Fami. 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 Sasa sikia wanakuita.
Nilikuwa niko mbali kidogo. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Ndiye huyu?
Ni ndiye.
Habari yako kijana?
Safi, alhamdulillah.
Mr. Lei, nishamuona. Lakini huyu itabidi niondoke naye. Atakwenda kunisaidia kwa kazi zangu.
Bwana mkubwa, yule uliomuona kaja ndani, yule ni askari polisi na ndiye anayeshughulikia hii kadhia ambayo imenikuta tokea juzi. Na kama ulivyomsikia, alitaka kuondoka na wewe, lakini mimi nimemzuia. Na nimemzuia kwa maana yangu, kwa sababu tokea tukio litokezee kuna document zangu muhimu sana ndani zimepotea, sizioni. Na nina uhakika hizi document zimepotea siku ile. Sasa mtu pekee ambaye unaweza ukanielekeza wale vijana wanapatikana wapi ni wewe. Ndio maana nikamzuia. Kwa sababu nikitumia askari polisi wanaweza wakazipata, lakini watanichelewesha. Na mimi sitaki kuchelewa sababu zile documents zangu ni muhimu mno. Sasa nakwambia, mimi nataka unipeleke na unielekeze wale vijana wanapatikana wapi. Mwenyewe nitadili na document zangu. Ukishindwa kufanya hivyo, nitaiacha sheria ichukue mkondo wake. Nakwambia tena, sikutishi, lakini nakwambia ukishindwa kufanya hivyo, sitomzuia mtu mwingine tena kuja kukuchukua. Sheria itafuata mkondo wake na utaenda kunyia kwenye ndoo. Umenifahamu bwana mkubwa? Utaenda kunyia kwenye ndoo. Mimi sitohusika tena na msiba huu.
Mzigo uko wapi?
Hem, kuwa mstaarabu basi.
Ustaarabu? Ustaarabu utanisaidia nini? Ustaarabu mbele hela. Nakuuliza mzigo wangu uko wapi?
Mzigo wako utaupata.
Mzigo uko wapi, brother?
Mzigo wako utaupata. Ina maana siku hizi tumekuwa tuaminiani, sio?
Rudia hivyo hivyo.
Eriki, nini shida?
Msaliti mkubwa wewe.
Eriki, mimi msaliti?
Tena msaliti mkubwa. Haiwezekani uchukue hapa utupeleke kwa mjomba wako halafu mwisho wa siku tukimbie.
Okay. Sawa. Kama ambavyo unavyosema mimi ni msaliti. Sawa. Ila mapenzi yangu ndio amenifanya leo kuja hapa. Naomba mnipatie hizo dokumenti na muondoke haraka sana, kwa sababu mwenye dokumenti anakuja sio muda mrefu. Mjengo wenyewe ndo huu.
Huo sio?
Mm.
Haya. Safi sana. Sasa we nenda peaceful kabisa. Nenda, na nataka ukenda urudi na dokumenti zangu. Mimi sitaki muhali na mtu. Zile dokumenti zangu ni za muhimu sana. Wakishindwa kukupa document, kitakachotokezea wasije wakaja wakanilaumu. Umenifahamu?
Ndio.
Umenifahamu?
Nimekufahamu.
Nenda. Nakupa dakika 3. Nakupa dakika 3. Nakupa dakika 3. Nikiona umekawia nakuja mwenyewe.
Unasema hivi?
Wewe unajua jinsi tulivyoumia kwa ajili ya hizi document? Rahisi rahisi nikupe. Potea.
Unaelewa kwa? Kwa hakikisheni umempata, ana siri zetu nyingi sana.
Wewe nani? Nisogelee. Wewe nani?
Oh, umekuja? Nitakuwa na wewe leo.
Leta document. Naomba document. Naomba document haraka. Haya. Sasa wewe utaenda kuozea jela. Umenisikia eh? Wewe utaenda kuozea jela.